Nipende kuwashukuru viongozi wa ACT ngazi ya mkoa hapa, wilaya. Pia nipende kumshukuru kiongozi wa taifa kwa kuweza kuja kuungana naye kwa ajili ya shughuli hii muhimu katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kama nilivyojitambulisha kwamba mimi ni Joseph Fuime, nimekuwa mwana mageuzi toka mageuzi yanaanza nchi hii. Na kipindi kile watu walikuwa wanashangaa kwa umri wangu ulivyo mdogo, kuna kitu gani ninaweza ikawa chama kinachotawala kimeniuzi. Lakini niliingia mageuzi mwaka 1992 kwenye chama cha NCCR Mageuzi. Mwaka ule wanafanya ziara wakina Mabere Nyaucho Marando kuja mkoa wa Ruvuma, mimi niliwapokea. Walikuwepo wakina Mabere Nyaucho Marando, wakina Mashaka Nindi Chimoto marehemu, wakina Ndimala Mtegambwage, wakina Prince Mahinja Bagenda, wakina Julius Ndanabo na wengineo walikuja mkoa wa Ruvuma, tukawapokea na tukasimika mabadiliko. Nilikwenda na hicho chama mpaka kutoka 92 mpaka 99. Mwaka 1995 tulimpokea Mrema na chama kikakua. Ilipofika 99 tukahitilafiana ndani ya chama cha NCCR Mageuzi, tukiwa kule Laskazoni hoteli kule Tanga saa 4:20 usiku, yalipofanyika mapinduzi ndani ya chama. Kwa hiyo wengine tukaondoka tukaingia, baada ya ile vurugu tukaondoka tukaingia TLP. Tukaja TLP tuingia 1999, tukatambulisha TLP na tukafanya siasa, tukapiga hatua. Ndani ya TLP nilikaa kutoka 1999 mpaka 2002. Baada ya kuhitilafiana ndani ya chama, baada ya kuona malengo yale tuliyopanga na kiongozi wetu mkuu mwenyekiti Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema, tulivyohitilafiana naye tukaondoka. Kutoka pale 2002 nikawa nimejiunga na Chadema. Nikajiunga na Chadema 2002. Nimekaa pale kwenye Chadema mpaka 2000, mpaka labda leo 2020. Kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti wa Chadema na huko sehemu nyingine kwa kiongozi, lakini kwa Chadema ndio nimetumika zaidi ya miaka 10 nikiwa kama kiongozi. Mpaka 2014 pale nikaacha uongozi, lakini nikawa mwanachama wa kawaida. Nimekuwa mwanachama wa kawaida ndani ya Chadema kwa miaka 10. Sina cheo lakini ni mwanachama, ninatumwa, ninaelekezwa na viongozi wangu. Kwa hiyo ndani ya Chadema pia, ukiacha hayo, nimekuwa mwenyekiti wa mtaa unaoitwa mtaa wa CCM. Nimekuwa mwenyekiti wa mtaa kwa muda wa miaka 5. Nilichaguliwa 1999, 2009 na 2010 nilichaguliwa diwani wa kata ya Mjini. Kwa hiyo tukafanya kazi ya kupigania maslahi ya wananchi na vitu mbalimbali. Tukaleta uwajibikaji ndani ya serikali, hata kama si hatukuwa tumeunda serikali, lakini tulipambana vilivyo kutetea maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa. Kwa hiyo ilipofika 2015 niligombea ubunge jimbo la Songea na nilipata kura nyingi sana, lakini sikupata kura zilizoniwezesha kushinda. Kwa hiyo tukawa tumefika pale na yakatokea kutokea ndani ya Chadema na mambo ambayo yaliendelea kutokea kwenye michakato ya uchaguzi, kwenye kutenda haki ya ndani, sababu kabla ya kudai haki nje Lazima utende haki mwenyewe ndani. Sasa kama hii mchakato ya kutendeana haki haipo, itakuwa tunajidanganya kwamba tunaweza na sisi tutendewe haki na watu wengine. Kwa hiyo tunapaswa wenyewe kwanza tutendeane haki, halafu tukitoka nje tudai haki kwa wengine, nao watutendee haki. Sasa michakato hiyo, kama unaona chombo hicho hakina malengo hayo, ni vigumu sana kuendelea nao. Tunaposema rushwa, rushwa ni adui wa haki. Hatusemi rushwa kwa sababu CCM wanakula rushwa. Hatusemi hii ni haramu, nguruwe ni haramu kwa sababu fulani anakula nguruwe na wewe hujamfikia, unasema nguruwe ni haramu. Akikupitia kwako unakula. Nadhani uharamu unatoka kwenye imani, na kupambana na rushwa ni swala la imani, la itikadi. Kama kweli tumeamua kupambana na rushwa, tupambane na rushwa. Sio tutapambana na rushwa tutawasema wengine na sisi wenyewe tusijiseme. Kwa hiyo kutokana na matukio hayo na kutafakari kwa makini, ikaonekana kwamba nitakuwa najidanganya nafsi yangu mwenyewe. Nikajiuliza, hivi leo ninaweza kukemea rushwa kama nilivyofanya 2015 kushuka chini? Manake neno nitakalolisema lisiwe na ukakasi toka moyoni. Sitakiwi niseme jambo kwa kuwahadaa watu, lakini nikijua kwamba ndani ya moyo wangu kuna ukakasi. Kwa hiyo nikasema hii nitakuwa siitendei vyema nafsi yangu na sitawatendea vyema watu wengine. Kwa hiyo nikasema kwamba kama haiwezekani hilo, tutazungumza rushwa, sababu falsafa ilikuwa kupambana na mafisadi, kupambana na hiki kutoka nyuma. Lakini toka ujio wa bwana mkubwa 2015 hatukuwa tena na ujasiri wa kuweza kusema kwamba tunapambana na rushwa, na hiyo nadhani mpaka kesho alipo. Kwa hiyo baada ya kutafakari haya nikaona ngoja tuende sehemu nyingine, twende sehemu nyingine. Na lakini pia niwashukuru viongozi wa chama kwamba wamekuwa kutoka muda mrefu wakinishawishi kuweza tuungane tuendeleze siasa, japo palikuwa na ugumu wa mimi kutokana na msukosuko na nini, ukachoka ama unachoka ama unafanya hivi, unasema bwana wewe, ngoja ngoja tupumzike. Lakini sasa unapumzikeje? Shida kwa wananchi zipo. Nilienda Mdundowalo mwezi uliopita, nilikuwa na shughuli zangu. Nilipofika kijiji cha Mdundowalo nikakuta wamama, nilipoenda ofisi ya mtendaji nikakuta wamama watatu wamewekwa lock up kwa sababu wameshindwa kuchangia maharage kwa ajili ya watoto wao shule. Sasa ukijaribu kuona, nikawauliza pale, nilikuwa kwenye bench, niko kwenye foleni na mimi niende kwa mtendaji, kauliza diwani wako yule mama hana majibu, mbunge wako hana majibu. Wakuta kuna gepu kubwa kati ya waliko wananchi na waliko viongozi. Sasa hilo gepu tunazibeba. Hilo gepu tunaziba ili ni kwa kuja huku ACT tukiungana na watu wenye dhamira, tuungane ili tuongee. Kungelikuwa hakuna shida, kulikuwa hakuna sababu ya mimi tena kuingia kwenye siasa ama kufanya hili tendo nililolifanya leo la kuungana na ACT kuendeleze mapambano, kwa sababu shida ni nyingi, mateso ya wananchi ni mengi. Wanaopaswa kuwazungumzia wananchi hawawazungumzii. Chama cha Mapinduzi hakizungumzi, wakuu wa mikoa na nani hawazungumzi. Waandishi wa habari na mbaya sana samani, lakini kuwa Chama cha Mapinduzi sio kosa, ama kuwa chama fulani mwandishi wa habari sio kosa, lakini kuwa chama fulani na kutotekeleza, kuto kuwatendea wananchi haki ni kosa. Kama mji wetu ni mchafu, amekuja rais, mji mchafu, hakuna vyombo vya habari vinazungumza, hakuna viongozi wanazungumza. Sasa tutakaje? Kienda kwa wakulima wanalia, Wananchi wanalazimishwa wapeleke mazao sehemu ambayo watakwenda kuumia.
Mnazosema sijui hivi na hivi, watapata bei nzuri, hawapati bei nzuri. Una gunia 150, unatakiwa kila punje ya muhindi ipite kwenye kidole. Hiyo kazi haijawahi kutokea katika taifa hili. Sasa na watu hawasemi, wabunge walipata waseme, Chama cha Mapinduzi kiseme, wananchi wamebaki wanalia tu, wanaumia. Kwa hiyo hayo yote ukiyachukua hayo yote kwa ujumla wake, yanalazimisha usilale, yanalazimisha waamke ufanye kazi. Kwa hiyo niwashukuru chama cha ACT Wazalendo. Tunasema ACT Wazalendo taifa, halafu ACT Wazalendo ni chama cha watu wote. Kwa hiyo tunapaswa tuwapongeze viongozi kwa kupokea na tuwasihi wananchi kwamba wajiunge na ACT Wazalendo kwa sababu ni chama cha watu wote. Wale watu wote wenye mawazo ya kuleta mabadiliko na mawazo ya kupigania haki za watu, karibuni. Kama ambavyo mimi nami naingia huku sio kwa ajili ya cheo wala nini, nitakuwa mwanachama wa kawaida, lakini itakapopatikana fursa ya kuwasemea wasiokuwa na uwezo wa kusema, tuseme. Itakapopatikana fursa ya kuidhibiti serikali. Hivi sasa kadiri ya ripoti na kadiri ya yaliyosemwa na mabango yaliyoandikwa, kuna fedha nyingi sana rais wanasema rais, lakini nadhani serikali imekopa ama imeshusha chini. Ile mabilioni na hizo mafedha yanalingana thamani yake na vitu wanavyovitengeneza. Unakwenda kwenye miradi ya barabara, mitambo kabla haijatoka site barabara imeharibika. Ukiambiwa bilioni 1 zimekwenda, diwani asemi, mbunge asemi, hivi nani asemi, wananchi watashangilia siku ile greda limefika, lakini kumbe wamekuja kucheza mchezo wa kuigiza. Panahitaji chama imara. Na kwa hali tuliyofikia Watanzania leo, mageuzi ni muhimu zaidi leo kuliko ilivyokuwa nyuma. Ukitoka 2015 ya Magufuli mpaka leo, mageuzi ama vyama vingi ni muhimu zaidi kuliko, na tunakoelekea vyama hivi ni muhimu zaidi. Sasa huwezi kusema tu mageuzi, tunataka sio tu chama cha mageuzi, tunataka chama makini, chama chenye dhamira ya dhati, wanachosema kinatoka moyoni mwao, sio unahubiri hiki unatenda vile. Kwa hiyo tunahitaji chama chenye dhamira, na wakati ndio huu. Kwa hiyo ndugu zangu, sipendi niwachoshe. Niwashukuru viongozi kwa kunipokea, viongozi wa ACT, na niwasihi wengine wote wenye madhamira eza ya kugombea ili kutenda haki, sio kugombea kupata fursa. Kugombea ukaonyeshe uwezo wako, ukaonyeshe namna ya kuhudumia wananchi, ukaonyeshe namna ya kuwapenda wananchi. Karibuni. Nawashukuru sana.
Ndugu waandishi, tunakaribisha wenye maswali.
Mwandishi mwenye swali tafadhali.
Karibu.
Unajitambulisha jina lako, umetokea wapi?
Mimi naitwa Gideon Mwakanosia, ni mwandishi wa habari wa kampuni ya The Guardian, ni mwakilishi wa mkoa wa Ruvuma. Ndugu yangu Joseph Fuime, hebu niambie, unatuambia nini Watanzania sababu iliyokufanya wewe utoke Chadema kuingia ACT Wazalendo? Hebu tufafanulie kidogo.
Kuna swali jingine?
Yeah.
Karibu.
Mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, niko Azam TV.
Nimekufuatilia na bahati nzuri ndo kwa mara yangu ya kwanza na kufahamu, sikufahamu. Lakini kwa kadri ulivyokuwa unazungumza umeonyesha umepita vyama vingi ambavyo sio chama tawala. Lakini kote ulikopita, tukianzia NCCR, TLP, uliondoka kwa sababu ya ugomvi, ukorofi, migogoro. Kwa hiyo unaonekana wewe ni kiongozi ambaye hupendi ugomvi na hupendi kusuluhisha mambo kwa ndani. Na kwa kuwa ndivyo, kwa sababu ya hayo uliyoyasema, na huku uliko kuja ACT, wakuamini vipi kwamba wewe hautawakimbia kama ikitokea mtakosana, ili hali kule mlikokuwa mnakosana nao kwenye vyama viwili vile walikuwa ni binadamu na hawa pia ni binadamu? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, umesema ulikuwa mgombea kupitia chama cha Chadema 2015, na mimi wakati nafika hapa nilipata historia yako kwamba ulisumbua sana, watu walikupenda sana. Sasa hapo umetambua kwamba ndani ya Chadema kuna rushwa. Sasa swali langu, huyo mtoa rushwa ni nani? Na rushwa inatoka kwa wakati gani? Na wakati wewe unagombea, ili upate ile nafasi ya kugombea, ulitoa rushwa kiasi gani? Asante.
Kuna lingine? Avantari.
Naweza kukaa na
Ngoja tu simama. Samahani kiongozi, tulikuwa unanikumbusha kidogo, maswali yamekuwa mengi, angalau tuanze na unanikumbusha alafu tuweze kuyajibu. Swali la kwanza.
Swali la kwanza kutoka kwa ndugu Mwakasonga wa The Guardian, Mwakanosia wa The Guardian, kwamba ni kwa nini umehama Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ukachagua ACT Wazalendo.
Makanosa. Katika nchi ya mfumo wa vyama vingi inayotoa uhuru wa mtu kuchagua dini, acha chama. Chama inaweza kuwa kitu kidogo sana. Kuchagua dini, dini ambayo itakupeleka peponi kama utatumikia vizuri. Katika nchi kama hiyo, uhuru wa kuhama kwenye vyama kutoka chama hiki kwenda chama kile ni haki ya kikatiba. Lakini labda sema huyu ulikuwa kindakindaki sana, inakuweje? Mimi nimekuwa kama nilivyozungumza, nimekuwa kiongozi. Niliacha uongozi 2014. Nimekuwa mwanachama wa kawaida miaka 10. Na mwanachama maana yake kama ni dini, mimi nilikuwa muumini, sikuwa shehe. Kama ni dini, mimi nilikuwa muumini, sikuwa padri. Kama ni dini, mimi nilikuwa muumini, sikuwa mchungaji. Wakati nikiendelea na kutumika katika dhehebu hilo, pia nilikuwa naangalia wachungaji wanafanya nini, wanachoongea, wanachotenda, je, kitatufikisha peponi? Nilipolizika kwamba wanachosema na wanachotenda vitu viwili tofauti, Kila nikijaribu kuilazimisha nafsi yangu, nafsi yangu inakataa. Kasema hapa siwezi kuendelea, nitatoka. Kwa hiyo matukio mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea kule Iringa, kanda ya Nyasa, yaliyotokea kule, yaliyotokea mwenyewe 2016 nilikata rufaa, majibu hayakupatikana. Ndugu yangu Edi Buninditi mwanasheria na wengine wanajua, wanasema haki inatakiwa itendeke haraka na ionekane wakati ikitendeka. Inawezekana nimekosea, mengine mtanisahisha mimi. Kwa hiyo katika chama ambacho kinajinadi kwa misingi ya demokrasia, kinapaswa kitende na matendo yaonekane, sio isimliwe, watende na iwe mfano kwa wengine. Kwa hiyo baada ya kuona hayo matakwa hayo hayapo, kaamua kuondoka. Si kama nimeenda vizuri ama sijui. Kaamua kuondoka.
Swali lingine ni kutoka kwa mwandishi kutoka ITV ni kwamba umetoka vyama vya NCC, mwandishi wa Azam umetoka vyama vya NCCR, TLP kutokana na kuona ukorofi, ugomvi na migongano iliyotokea wakati huo, na sasa umekuja ACT Wazalendo, na sisi ni wanadamu kama waliokuwa wanadamu wa vyama vile vingine. Je, unahakikisha vipi kwamba hutatukimbia migogoro tena ikitokea au ikitokea tukapishana?
Nashukuru. Kwa maelezo yangu, hatukukimbia migogoro. Hatukukimbia migogoro, huwa inatatuliwa. Sisi tulitofautiana kiitikadi, yani pale kati ya Mrema na Mabere Nyaucho Malando, chama kilienda kupasuka Tanga, Laskazoni hoteli, na hiyo ilikuwa ngazi kubwa ya wakubwa. Mwenyekiti wamegombana, wameitrafiana na katibu wake. Mwenyekiti taifa na katibu taifa wameitrafiana. Wafuasi wa mwenyekiti wakaenda huku, wafuasi wa katibu wakaenda kule. Haikuwa Fuime na Malando, haikuwa Fuime na Mrema, haikuwa hivyo. Mimi kama muumini niliwaangalia mashehe wangu nikasema katika huyu na huyu, basi mimi nitakuwa kwa shehe huyu kwa sababu naona anachokipigania kinaendana. Haikuwa ugomvi. Jingine. Kuna mengine, kuna jingine.
Umeongelea kuhusu swala la rushwa ndani ya chama ulichokuwepo. Kwa hiyo swali kwamba je, wakati ule wewe ulipogombea wenyekiti ubunge, rushwa ilihusika na ni nani hasa anayetoa rushwa ndani ya chama ulichosema kwamba kinatoa rushwa?
Asante na namshukuru muuliza swali. Jumuiko hili hapa la wanahabari na viongozi wa chama, naamini alilengi sana watu, inalenga mambo, kusema nani na nani, lakini kwenye chaguzi ndani ya chama nilichokuwa, wagombea wenye fedha wanasafirisha wajumbe na kuwaficha kwenye magesti. Wagombea wanasafirisha wajumbe, na tumetoka Kwenye uchaguzi ambao watu wanaweza kuchagua kilicho kizuri, wakaelekea kwenye mnada. Mimi naita ile ilikuwa ni minada ya nafasi za uongozi, sio uchaguzi. Kuanzia ngazi ya huko chini mpaka juzi wakimaliza pale Masasi, ngazi ya kanda kwa mnada mkubwa. Kwa hiyo ni nani? Ni wagombea, na kuna sababu za kuwataja majina. Lakini pia kwa taasisi yoyote mnavyoelekea matukio mbalimbali huwa kuna miongozo inatoka. Toka dini zimefika duniani ni zaidi ya miaka 2000. Sijawahi kuona shehe siku ya Ijumaa amekwenda kuswalisha na akasema, waumini wangu nimewahubiria sana juu ya kuacha dhambi. Miaka 2000 ni mingi. Kila Ijumaa acheni dhambi, kila Ijumaa acheni dhambi. Sasa mimi nimechoka. Mwahi kumuona shehe? Mwahi kumuona mchungaji akisema siwezi kukemea maovu? Mwahi kumuona padri anasema leo siwezi kukemea maovu? Sasa kwa taasisi zetu kama hizi, mnapoelekea uchaguzi, mnaweza kuna watu wanaweza kucheza faulo. Miongozo. Mkaa kwenye chama ambacho hakitoi miongozo kwa wagombea, kwa wapiga kura, kipi unapaswa ufanye na kipi upaswi kufanya. Sasa si swala nani katoa nini, lakini unaiangalia taasisi iko imara kiasi gani pambana na hayo majanga. Na rushwa ni janga la taifa. Rushwa ni janga la taifa. Toka baba wa taifa Mkufa alitangaza hilo. Sasa leo je, taasisi zetu zinafanyaje? Napongeze pia ACT Wazalendo. Walisikia kuna harufu, kuna kaharufu, walisikia kuna kaharufu fulani karushwa, walichukua hatua. Hongereni sana. Ndani ya mkoa huu, kweli si kweli? Kweli. Hicho ndio chama, hata nikisema najiunga ni sawa. Wanafanya maamuzi. Nenda huko. Watu wamelalamika miaka mingapi? Wamepigania haki. Bahati nzuri katibu naye anajua, Nditi anajua, si mimi tu. Wale watu wengine waliopita wanajua haki kule, piga huo, labda mseme mtafanya maandamano tutembee uchi, ndio watawapa haki. Siasa. Je, haki za madereva waliofanya kazi ndani ya taasisi miaka 19, miaka 15, miaka 10, siku na mchana, hawana night, hawana nini, wamefukuzwa, wamepata nini? Tunataka haki. CCM watu, sisi tunatoa nini? Sisi tunawatendeeje haki watu wetu? Tunatoa nini? Tunataka haki, tunataka tume huru, tunataka kila kitu haki, haki, haki. Je, mimi Mkristo nasema Mungu tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe tukosea. Wewe mimi sisamehe, naomba Mungu unisamehe. Sasa hivi haupati. Kwa hiyo swala la nini hayo mambo ni swala ambalo ukiacha nani, lakini ni swala ambalo taasisi yenyewe inatakiwa ijipange kupambana nalo. Na hali kadhalika hata taasisi ya kupambana na rushwa, hizi taasisi za umma zinapata ruzuku ya umma, wanalala wapi? TAKUKURU kila siku waambiwe mbwa asiye nusa apewe ugoro. TAKUKURU unajua kabisa kuna mchakato wa chaguzi ndani ya vyama, vyama hivi vinapata ruzuku, wanashindwa kuangalia. Kama wanashindwa kuangalia mambo madogo kwenye vyama vya siasa, wataweza kuangalia miradi ya barabara? Mnataka hadi watu waje waambiwe na rais, waje waambiwe na nani? Sasa na hata waandishi wa habari, mwende mbele muone, na nyinyi ni sehemu ya kuipigania hii nchi, sio tu kwenye miradi ya barabara, hata kwenye chimbuko la uongozi unaanzia kwenye vyama. Sasa kama mnasikia ACT wana kikao na uchaguzi ama Chadema ama vyama vingine, msipokwenda na kutoa kufichua ule uchafu, tutakuwa tunalalamika mpaka Yesu aje.
Jingine naona palikuwa na jingine.
Maswali yako naona yameisha. ACT Wazalendo,
Taifa kwanza, leo na kesho.
mabadiliko na uwazi.
Chukua hatua.
Ndugu Joseph Lucius Fiume, mi naomba sasa nikukaribishe rasmi kwenye chama cha ACT Wazalendo. Naamini umejiunga na wapiganaji wengine ambao kweli mioyo yao inatamani demokrasia ya kweli, inatamani mabadiliko ndani ya nchi yetu na inatamani kuyaona haya mabadiliko na demokrasia ikifanya kazi yake kuanzia ndani ya chama. Sisi ACT Wazalendo tunaendelea kujenga chama chetu kwa wivi mkubwa, lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora na tutafanya kazi na Watanzania mpaka tutakapotambua haki na maendeleo ya nchi yetu. Taifa la wote,
Maslahi ya wote.
Kwa hiyo naomba usimame nikukabidhi katiba ya chama chetu. Karibu sana ACT Wazalendo, na wale ambao mmeandaliwa, karibuni sasa kwa kuendelea.
Asante.
Jeshi lile lile.